Habari wapendwa wangu na karibu sana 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 kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Ninakushukuru sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video, na asante sana kwa wewe ambaye unarudi kwa mara nyingine kutazama. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuendelea kupata maarifa na asante kwa kuendelea kusupport hii channel. Kwa sababu kwenye kutazama na kwenye kusubscribe ndipo ambapo jumuiya yetu kwenye hii channel yetu ya YouTube inaweza kukua na tunaweza tukawafikishia ujumbe na maarifa watu wengi zaidi. Kwa hiyo ninakushukuru sana wewe, lakini kama wewe pia ni mara yako ya kwanza, basi naomba utazame hii video mpaka mwisho, na baada ya hapo utaipa hii video like, lakini vile vile nitaomba usubscribe kama bado haujasubscribe. Ninakukaribisha sana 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 wewe ambaye umeamua kuclick na kutazama hii video katika video ya leo, na nimekuandalia kitu kizuri sana ambacho nina uhakika utakwenda kujifunza, na ukienda kufanyia utekelezaji basi itakuwa na mchango mkubwa katika maendeleo yako na katika kuwezesha kupata mafanikio. Na kama kawaida katika hii channel huwa tunaongelea masuala yanayohusu maisha kwa ujumla, tunaongelea mambo ya maendeleo, tunaongelea mambo ya mafanikio, lakini na kupeana fursa mbalimbali ambazo zinaweza kutuvusha na kutupa mafanikio zaidi. So, bila kupoteza wakati, naomba niende kuzungumzia moja kwa moja kile ambacho leo nimejiandaa kushare na nyinyi. Mtanisamee sauti yangu kidogo kwa siku ya leo inakuwa na mkwaruzo na ni nzito zaidi, iko na bezi bezi fulani hivi, lakini naamini mnanisikia na tutaelewana vizuri. Sasa nataka leo tushirikishane fursa katika upande wa kilimo, lakini sio kilimo kile ambacho tumekizoea. Nataka leo tuzungumzie fursa katika kilimo cha matunda ya aina mbalimbali. Kama wewe ni mtu ambaye unasemaga kwamba mimi siwezi kufanya kilimo kwa sababu niko busy sana, mimi siwezi kufanya kilimo kwa sababu sina muda wa kufanya usimamizi, na kwa sababu kiukweli ili mtu aweze kufanya kilimo ambacho kinatija kikamlipa na kikawa kiko vizuri, basi lazima awekeze muda mwingi sana. Huwezi kufanya kilimo cha mafanikio kwa kutumia WhatsApp ama kwa kutumia simu kupiga, bwana maendeleo yako vipi huko, maendeleo yako vizuri, basi tutumie hela ya dawa unatuma, tutumie hela palizi unatuma. Hivyo ni kwa kiwango kidogo sana utaweza kupata mafanikio, kwa sababu wengi ambao tunawatumia katika usimamizi unakuta ni watu ambao si waaminifu walio wengi, na unakuta hata akiwa mwaminifu anaweza asisimamie kwa kiwango kile kikubwa kama ambavyo ungetarajia ama kama ambavyo wewe mwenyewe ungekuwepo pale ungeweza kufanya. Kwa hiyo kama wewe unaona hauna time ya kutosha, labda ni mwajiriwa, labda una shughuli nyingine ya kufanya, labda ni mfanyabiashara na muda wako mwingi unaotumia katika biashara, basi amua kufanya kilimo cha matunda, kwa sababu ni kilimo ambacho hakikuhitaji muda mrefu kuwepo kufanya usimamizi. Hiyo moja. Lakini mbili, matunda, miti mingi ya matunda ya aina nyingi ni yale ambayo yanaweza kuvumilia aina nyingi za magonjwa na yanaweza kustawi katika maeneo mengi tofauti tofauti, yanakubali kustawi katika maeneo tofauti tofauti, hayana uchaguzi mkubwa sana miti mingi ya matunda. Lakini vile vile ni kilimo ambacho kinakupa matunda ya muda mrefu, yani kinakuletea matunda kwa muda mrefu, sio matunda ya muda mrefu, kwa muda mrefu. Kwa mfano, ukipanda mche wako wa embe sasa hivi, sisi kuna maembe ambayo mimi katika umri wangu huu bado yanazaa hayo maembe tangu kipindi ambacho labda niko shule ya msingi au niko ndo naanza shule ya msingi. Tangu wakati huo mwembe ulikuwa ni mkubwa, unazaa matunda ya maembe, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza ule uwezo wa kuzaa maembe mengi umepungua, lakini bado unazaa maembe machache. Hasa ni miaka mingapi hapa katikati imepita, bado yule aliyeamua kupanda ule muembe bado anaendelea kuvuna faida ya kuamua kupanda ule muembe. Kwa hiyo utapata faida ya kuvuna kwa muda mrefu tofauti na mazao mengine mengi yalivyo. Kwa mfano, ukiamua kupanda mahindi, basi ukivuna hiyo mara moja ndio umevuna mara moja, umeishia hapo. Ukipanda sijui maharage, utavuna hiyo mara moja, umeishia hapo.
Hata ukipanda nyanya utafanya labda michumo miwili mitatu, ikizidi sana minne, inakuwa imeishia hapo nyanya yako, mpaka tena uje upande tena, uipalilie, uweke dawa, uweke vibarua, ufanye hivi ufanye hivi, mpaka tena ndio uje kuanza tena kuvuna. Kwa hiyo mazao haya ya matunda au kilimo hiki cha matunda kina faida hizo ambazo nimezisema. Hakichukui muda wako mwingi sana, kwa sababu utatakiwa tu upate miche ambayo ni miche bora. Sasa utaangalia unatumia miche ambayo ni ya kienyeji, ambayo inachukua muda mrefu kidogo kuanza kuzaa, lakini ikianza kuzaa inaleta matunda mazuri na ambayo yatakuwa yanazaa kwa muda mrefu. Au utaamua kutumia miche ya kisasa ambayo inachukua muda mfupi. Kuna maembe ambayo yanachukua miezi 6, kuna maembe siku hizi inachukua nasikia inachukua mpaka miezi 3 kuanza kuzaa walau kidogo kidogo, alafu ikikomaa vizuri zaidi basi ndio inaanza kuzaa kwa wingi zaidi. Kwa hiyo utachagua miche iliyo bora, kwa sababu ili uweze kuja kupata matokeo mazuri ni lazima uchague miche iliyo bora, lakini ni vile vile ni lazima ujue unachagua aina ipi. Kwa mfano kama ni maembe, aina ipi ya maembe, maana yako maembe ya aina nyingi na tofauti tofauti. Au kama ni machungwa, machungwa yako kwa hapa Tanzania hakuna variety nyingi sana za machungwa, lakini kwa nchi za wenzetu hata machungwa pia nayo yana variety tofauti tofauti. Kwa hiyo unapochagua sasa mche wako ni lazima uhakikishe kwamba ni mche wa aina gani na utakuletea tunda la aina gani, na huo umeridhika kwamba kama ni aina fulani ya embe basi hiyo ndo aina ambayo wewe umeridhika nayo kwamba unataka kujishughulisha nayo katika hicho kilimo chako cha matunda. Kwa hiyo chagua mche bora, chagua aina ya matunda ambayo una uhakika kwamba ndiyo ambayo unataka, lakini vile vile uwe tayari una eneo ambalo umeshaandaa kwamba utakapokwenda ndio eneo ambalo utapanda hii miche yako ya matunda ya aina mbalimbali. Na sio lazima uamue kusema kwamba unachukua aina moja ya matunda. Unaweza kuchanganya, unaweza kuchukua embe, unaweza kuchukua machungwa katika shamba lako hilo hilo moja, ukaweza kupanda hii miche yote ya matunda, maembe, machungwa, ukaamua kupanda minazi pia, ukawa unavuna nazi. Ukaamua kupanda parachichi kama ni eneo ambalo linakubali parachichi, ukaamua kupanda matunda ya aina yoyote mchanganyiko. Kuna haya mafenesi, nilikuwa najaribu kulitafuta hilo jina, mafenesi na kadhalika. Unaweza kuamua pia migomba. Migomba nayo pamoja na kwamba haichukui muda mrefu sana katika uvunaji, lakini na yenyewe inaweza kustahimili kuvunwa kwa mara kadhaa kabla haijachoka na kuhitaji migomba mingine kuweza kui-replace ile ambayo imezeeka. Kwa hiyo na bado ukaweza kupata ndizi za kuiva kwa ajili ya kuuza, lakini unaweza kupata hata ndizi hizi za mkono wa tembo ama ndizi mzuzu ambazo bei yake kwa sokoni ni bei nzuri sana kulinganisha na ndizi nyingine za kawaida. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuwa strategic, kuwa na mpango mzuri na kujua kwamba ninapanda matunda ya aina gani na ninajipangaje katika haya matunda kuweza kuniletea faida. Kwa hiyo utachagua kipindi ambacho ni cha msimu wa mvua ili utakapopanda ile miche yako usihangaike sana kuifanyia umwagiliaji mpaka kuweza kushika na kuweza kuanza yenyewe kustahimili. Lakini faida nyingine ambayo nilisahau katika kilimo hiki cha matunda cha matunda ndiyo ni kwamba hautahitaji umwagiliaji wa mara kwa mara kama ilivyo katika mazao mengine. Mara nyingi miti mingi ya matunda inahitaji tu ile mvua ya wastani, mvua ya kawaida, kwa sababu miti huwa ni mikubwa. Kwa hiyo haihitaji ule umwagiliziaji wa mara kwa mara, ama sasa useme kwamba ni utakuwa unawajibika kumwagilizia. Ni zile mvua za kawaida za mwaka ambazo watu tunazipata, unakuta zinatosheleza katika kuhakikisha kwamba hii miti inafanya uzalishaji wa matunda kwa wingi unaostahili. Kwa hiyo kimsingi ni hivyo. Lakini Baada ya hapo ukishakuwa umepanda miche yako, basi unaweza kufuatilia kama utaona kuna wadudu wowote, ukajaribu kupata dawa ambayo ni stahiki, na dawa na zenyewe sio za kupuliza mara kwa mara, unakuta tu ni kwa wakati fulani fulani, basi unapulizia kwa wakati unaotakiwa ili kuweza kupata matunda yaliyo bora na ambayo ni ya kiwango cha kutosheleza. Lakini vile vile katika kilimo hiki sasa cha matunda, unaweza kuamua kuongeza tija zaidi katika hiki kilimo chako ili ukikuhakikishie kwamba kinakulipa vya kutosha. Na unaweza ukafanya mambo mawili. Unaweza ukaamua kuanzisha kiwanda cha kutengeneza juisi ambao matunda utakuwa unayazalisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo badala ya kuuza matunda yako kwa bei ya rahisi sana ya sokoni ya wakati huo, kwa sababu matunda mengi huwa yanakuwa ni ya msimu, basi wewe ukawa unayareserve yale matunda na kuyachakata, kuyafanya kuwa juisi na kuyapandisha thamani yake, ambayo utaweza kuuza kwa gharama ambayo ni nzuri zaidi na ikakufanya uweze kupata faida kubwa zaidi kuliko kama ungeliuza tunda lenyewe kama lenyewe. Hiyo ni moja. Lakini njia ya pili ambayo nataka kushare na wewe ni kwamba unaweza kuamua kuyagandisha yale matunda yako katika kipindi ambacho unakuta, kwa mfano maembe, kipindi cha msimu wa maembe, kila mahali utakutana na maembe, na kwa sababu ni tunda la msimu, basi huwa inapelekea gharama za ununuzi wa lile tunda kushuka kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu linapatikana kila sehemu. Ili mfanyabiashara aweze kupata faida au mkulima aweze kupata faida nzuri, awe na kitu ambacho kupatikana kwake sio rahisi. Kitu kinapokuwa rahisi kupatikana kila mahali, basi bei yake huwa ni lazima ishuke katika soko. Kwa hiyo, ili wewe uweze kupata faida nzuri, njia ya pili sasa ambayo unaweza kuitumia ni kugandisha matunda yako katika freezer au katika majokofu ambayo yanagandisha vitu, na ukayapaki vizuri na ukayaweka lebo ukagandisha. Kwa mfano kama ni maembe, ukakatakata yale maembe kwa size tofauti tofauti ndogo ndogo za kiasi, ukaweka kwenye pakti, ukaweka lebo, ukayafreeze yale matunda. Na yakifriziwa yale matunda, labda umeme usikatike ama usijikute kwamba yameyeyuka, yana uwezo wa kukaa kwa muda mrefu sana. Kipindi ambacho msimu umeisha, wewe utauza haya matunda yako ambayo umeyagandisha kwa watu, kwa sababu uhitaji wa watu bado uko pale pale. Mtu anakuwa na hamu ya embe, lakini embe halipatikani sokoni kwa sababu msimu wake umekwisha. Ila wewe sasa, kwa sababu uliyagandisha yale matunda, utajikuta kwamba thamani yake imekuwa ni kubwa sana kulinganisha na kipindi kile ambacho maembe yalikuwa yanapatikana. Kwa hiyo utaweza kuuza kwa bei nzuri na utajikuta kwamba unaweza kutengeneza faida maradufu kuliko kama ungeyauza kwa kipindi kile yaliyokuwa yako kwenye msimu. Kwa hiyo ugandishaji wa matunda na kuja kuyauza matunda yakiwa yamegandishwa ni kitu kizuri, na yakiganda vizuri huwa yanabaki kuwa fresh kabisa, yanabaki kuwa fresh kabisa kwa kiwango ambacho likija kutumika lile tunda inakuwa ni kama limetoka kuchumwa wakati huo huo. Kwa hiyo ni matunda yakigandishwa vizuri hayaharibiki, yatakufanya uweze kupata faida nzuri sana. Kwa hiyo leo nimeshare na wewe hii fursa ambayo unaweza kuikamatia popote pale ulipo, ukaweza kuifanyia kazi, ukaweza kuangalia. Mtu kwa mfano ukaamua kwenda kulima ndimu. Ndimu sasa hivi nenda kaulize sokoni ni shilingi ngapi? Na nafikiri ndimu huwa hazina msimu. Kwa hiyo zinazaa, zikichumwa, zikiisha, zinajizaa tena. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna vitu ambavyo unaweza kaamua ukavifanyia kazi na kweli ikakuletea matokeo bila ya kuumiza sana kichwa. Kama nilivyosema, usimamizi wa mashamba ya aina hii sio mkubwa sana, lakini hata gharama za uanzishaji wa shamba hili zinaweza zisiwe kubwa sana mpaka kufikia kukufanya uweze kuanza matunda kuweza kuvuna, inaweza isiwe kubwa sana ukilinganisha na aina nyingine za kilimo. Kwa hiyo ukajikuta mwisho wa siku, kwa sababu pia haihitaji usimamizi uliopitiliza, ukajikuta unaweza kutengeneza faida ambayo ni ya maana tu. Matunda hayo hayo unaweza ukajikuta unaanza kuuza mpaka nje ya nchi ya Tanzania. Ninaamini Utakuwa umejifunza sana kupitia video hii, na kama hivyo ndivyo, naomba uniambie asante kwa kuilike hii video, kwa sababu nimekuwa sio mchoyo, nimeshare na wewe maarifa ambayo nimeyafikiria kwamba yanaweza kuwa na tija kwetu sote. Na pia usubscribe kwenye hii channel ili kuweza kuendelea kupata videos nyingi zaidi ambazo zinatuonyesha fursa tulizonazo hapa Tanzania na ambazo tunaweza kuamua kuzifanyia kazi na zikatutoa kwenye maisha, zikatupa mafanikio makubwa, tukafika katika viwango ambavyo tunatamani kufika. Mwenyezi Mungu akubariki sana, na ninakushukuru kwa kutazama video hii mpaka hapa mwisho, na mpaka wakati mwingine tena tutakapoonana kwenye video inayofuata. Mimi siku zote nawatakia mafanikio. Asante sana kwa kutazama.